Imesikika sauti yenye mamlaka, ni mwaka mzima wenye mzuka, kwa ushindi wote ulotapaka.
Ushindi mwaka mzima, na tunamaanisha sisi TATUMZUKA kuja kwako mwanafamilia kubwa, ambayo asante kwa kwamba kila siku nazidi kuipokea TATUMZUKA kwa mikono miwili. Sababu kubwa ni kwamba hata wale nilioacha masaa machache yaliyopita nao pia wanaifukuzia shilingi milioni 180 ambayo inakwenda kutoka muda si mrefu kutoka sasa. Hivi wewe ni nani mpaka uitake shilingi milioni 180? Huitaki, una sababu gani? Kweli
Haiwezekani.
Antwe,
Kama umecheza TATUMZUKA wiki hii, tulia hapo hapo kideoni. Pengine milioni 180 inaweza ikatoka, lakini pengine wiki ijayo ikapanda dau. Tunamalizia wiki yetu ya mwisho ya kusherehekea birthday yetu. Mimi na Musa Hussein tuko tayari kabisa kuwajua matajiri wetu wapya.
matajiri wapi? Inawezekana ikawa ni wewe, kwa maana ya kwamba leo na big surprise, watu 10 kwa pamoja tunakwenda kuicheza katika raundi hiyo ya kwanza, alafu tujaribu kuangalia, je, milioni 180 inatoka au inabaki kwetu? Na zipo surprise, kwa maana leo tuko na utofauti mkubwa. Mimi naitwa Musa Hussein, huyu anaitwa Antu Mandoza, Malkia ukiongeza si mbaya kihivyo. Karibu katika Mzuka Jackpot.
Sauti imesikika,
Huu ni mwaliko rasmi wa mwezi wa birthday ya TATUMZUKA.
ni mwaka mzima wenye mzuka.
TATUMZUKA inaadhimisha mwaka mmoja, na badala ya kupokea zawadi inatoa zawadi. Ndiyo, kila unapoicheza TATUMZUKA kwa mwezi mzima huu wa birthday unapata nafasi ya bure kuingia na kushinda hadi milioni 600, ambapo kila siku milioni moja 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 lazima zitoke na milioni 10 10 10 10 lazima zitoke. Cheza sasa kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. TATUMZUKA Birthday, ushindi mwaka mzima. Kila sababu za kuendelea kung'ara pamoja nayo mwanafamilia ya TATUMZUKA, kwa maana ya kwamba sisi tunajua wakati mwingine zogo za hapa na pale, ugomvi wa hapa na pale ni viasi tu. Hata nyumbani mapenzi yanaposhindwa kunoga, ukiangalia sana viasi tu.
Ndio.
Sikiliza, unao nafasi adhimu na adimu kwelikweli ambayo Antu kiukweli kabisa, unajua katika mwaka huu wote wanawake ndio ambao wameonekana kwamba mna uaminifu mkubwa zaidi wa kufanya marejesho katika mikopo mbalimbali ambayo mmefanya, aidha katika vikoba au katika kila kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe zungumza nao, ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukatenda maajabu katika dakika chache hizi?
Musa, katika hizi dakika chache tu niwafahamishe kwamba leo tu tuna washindi zaidi ya 200 ambao wameweza kujishindia. Ikiwa tunahitimisha leo birthday yetu, tuna washindi 10. Mimi binafsi maombi yangu natamani hata hukumu wa wanawake. Tutaka kupoteza muda na wakati, tutaenda kuzijua zile namba zetu tatu za bahati ili tuweze sasa kuanza kuwapigia.
5, 4, 3, 2, 1.
Musa, majirani zako vipi huko?
He, wewe leo kimuhemuhe na mtu mmoja anaitwa Kiko Marira kacheza,
Namba 7 Musa, namba 7 hiyo bwana Kiko, I hope kwamba umecheza namba 7. Jamani, tunawatakieni kila laheri. Ya pili
alafu na bwana mmoja anaitwa bwana Kilisi naye kacheza.
bwana Kilisi, namba ya pili ni namba 7. Wow. Tunaisubiria tuone namba ya mwisho.
Hey.
Namba mwisho ni namba 3 kama ilivyo TATUMZUKA, 773 377 373. Kama umecheza kwa mpangilio wowote ule hiyo namba, basi fahamu kwamba kuanzia sasa hivi unaweza kuwa miongoni mwa watu 10 ambao wanaweza kubahatika kubadilisha maisha yao na kuwa mamilionea wapya usiku wa leo.
Inawezekana ukawa unaisubiria simu yetu hivi sasa, kama umeizicheza hizo namba kwa mpangilio wote hivi sasa, acha tukalizungushe gurudumu la bahati.
Huu ndo muda ambapo mtu anajuta kwa nini alifuta message iliyobaki.
5,
Time nzuri na tamu kweli kweli kila siku ya Jumapili, kiukweli kwamba hii ndio time ambayo inafurahisha zaidi kwako mtumiaji wa M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money. Inawezekana kabisa kwa shilingi 500 leo hii ukabadilisha maisha yako jumla. Gurudumu la bahati, acha lizungushe tuweze kumpata mshiriki wa kwanza, nani mwenye bahati, ili tuende ukacheze naye katika raundi ya kwanza.
5, 4, 3, 2, 1.
Patamu.
Patamu kweli kweli Musa hapo. Mshiriki nambari 1 ni mwenye tiketi QJ1L2F, QJ1L2F. Katika wale watu 9 basi katika watu 10 huyu ndo namba 9 tumeanza naye huyo.
Haya. Tunamtafuta kwenye line. Hello. Hello. Hello.
Hello.
Habari yako brother?
Nzuri, habari yako?
Mimi hapa naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulinus Gideon Mchopa.
Paulinus, kaa kwenye line hapo hapo, kwa maana ya kwamba usiku wa leo huenda kuondoka na shilingi milioni 180 na hivi sasa uko live kupitia Clouds TV, ITV na TV1. Wewe uko wapi kwa mfano?
Ndio. Niko Masasi, kijiji cha Chakama.
Kutegemea na mtu na mtu sio kila mtu, kwani mkubwa ungalipo? Baki kwenye line na kuja hivyo. Kaa hapo hapo sasa ndugu yangu eh?
Ndio.
Haya, acha tukalizungushe tena gurudumu la bahati Antu, tujue mwenye bahati ni nani.
3, 2, 1.
Safari imeanzia Masasi Musa.
Hatari, yani Disco Mtwara au Disco Masasi, nje ntiti ndani ntiti.
Hatari. Tiketi namba 14W9WN, 14W9WN. Tutampigia simu pia tujue ni nani bahati yake imemwangukia usiku wa leo, milionea wetu mpya huyu. Hello.
Hello.
Mimi naitwa Antu Mandoza na uko live kupitia Tatu Mzuka. Mwenzangu ni nani na uko wapi?
Niko Masasi.
Masasi, unaitwa nani?
Naitwa Paulinus Gideon Mchopa.
Hello.
Hello.
Up, up, up.
Naona itakuwa kuna mchanganyiko kidogo.
Okay, anyway, Paulinus, wewe sasa hivi baki kwenye line, tunamtafuta mshiriki mwingine ambaye anakuja kucheza pamoja na wewe. Acha tulizungushe tena gurudumu hili, alafu tujue nani ambaye tunaona kuzungumza naye kwenye line hivi sasa.
Naam.
Paulinus, baki hapo kwenye line. Sasa ndugu yangu.
Haya haya.
Asante.
Haya.
Hello.
Hello.
Bwana tumuite kwenye sauti yako.
Hello. Hello.
Halo.
Habari yako?
Kwenye sasa je.
Salama vipi hali?
Mimi naitwa Antu Mandoza, tunakupigia tukiwa live Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Yeremia, natokea Mbagala Kisewe.
Yeremia kutoka Mbagala. Sasa Yeremia, usiku wa leo unaweza kubadilisha kabisa maisha yako.
Naam. Naam.
Tulia hapo hapo kwenye simu yako. Hivi punde tutakupa maelekezo ya nini cha kufanya uweze kujihakikishia kuwa milionea mpya usiku wa leo.
Yeremia.
Naam, naam.
Okay. Mshapatikana wawili tayari, kuna Paulinus pamoja na Yeremia. Endeleeni kubaki kimya hivyo hivyo na hapo hapo wala msitingishe.
Ndio.
Tuendelee sisi kulizungusha gurudumu la bahati kuweza kuwatafuta washiriki wengine ambao wanakuja kucheza na hao wengine wakali wa hizi kazi.
5, 4, 3, 2, 1.
Gurudumu ndio hilo.
Mambo ni moto Musa leo. Kama kuna kuombeana njaa leo watu wanaombeana kabisa njaa.
Leo. Huyo.
Tiketi B7K7K4, B7K7K4. Tajiri mwingine huyu Musa.
Mimi mwenyewe sijui pia, tunamtafuta kwenye line hivi sasa tuweze kuzungumza naye ni nani mwenye bahati usiku wa leo, milioni 180 ubaoni. Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri.
Zidisha sauti yako kidogo, kwa maana ya kwamba muda huu unaweza ukabadilisha maisha yako jumla, inawezekana ukazaliwa leo upya. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Devota Venus Golagoza.
Devota. Kutoka wapi Devota?
Nzega, Tabora.
Tabora, Tabora.
Mbezi?
Nzega.
Ah, Nzega, Nzega Tabora.
Nzega.
Sasa Devota, umeingia katika ile jackpot kubwa ya milioni 180 ya Tatu Mzuka, na naimani wewe umeicheza Tatu Mzuka mara nyingi zaidi. Ni kweli Devota eh? Sasa tulia hapo hapo kwenye line, halafu nitakuja kuwapatia maelekezo ya namna gani ya kuicheza Tatu Mzuka. Sawa sawa. Tunalizungusha tena gurudumu la bahati, tumtafute mshiriki wa nne ili tuweze kucheza nao wote wanne kwa pamoja.
4, 3, 2, 1.
Musa mwanamama huyo, tunaondoka na hela.
Sijui leo pagumu.
Oho. PMBGPX. Herufi PMBGPX. Ndo bahati hiyo imemdondokea. Tunampigia simu tujue pia ni nani, anatokea wapi. Na je, pengine ndo mshindi wetu.
Antu, kwa sauti yako hebu muulize.
Hello. Hello.
Hello.
Mpige sauti ya ndani kabisa.
Hello, habari?
Sasa
Salama salama.
Mimi naitwa Antu Mandoza, tunakupigia simu tukiwa live kwenye Tatu Mzuka. Unaitwa nani, uko wapi?
Ndio. Niko Tanga.
Unaitwa nani kakangu?
Fahami Amiri Kusaga.
Faraja eh? Faraja, dakika chache zinazokuja.
Fahami Amiri. Fahami Amiri.
Nani?
Fahami.
Bahami.
Fahami.
Fahami Bahami.
Fahami.
Huyu Fahami.
Fahami Amiri Kusaga.
Fahami Amiri Kusaga.
Fahami Kusaga. Sawa sawa, kutoka Tanga sio? Basi Fahami, muda sio mrefu utapata maelekezo ya jinsi gani wewe pamoja na mchezaji mwenzako Devota kutoka
Naam. Sawa.
Haya.
Nzega mtashindania utajiri wenu siku
Sawa sawa.
Tuko tayari kwa ajili ya kuicheza round 1.
ya leo.
Naye Paulinus, naye Yeremia, naye Devota pamoja na Fahami, wote kwenye line mnanisikia vizuri, si ndio?
Ndio.
Safi, bakini hapo hapo kwenye line alafu nitawapatia maelekezo kwa kumuita mmoja mmoja kwa jina lake.
Naam.
Tukaicheza round ya kwanza na huenda mkachomoka na milioni 180. Wote mpo tayari?
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Very good and very nice.
Basi kila la heri ndugu zanguni, eh?
TATUMZUKA.
Leo ndio leo, nasema kesho muongo tena mrongo kabisa, hafai.
Muongo kabisa.
Yaani kama kule kwetu kusini kuna ntu yangu bwana Paulinus kutoka Masasi ndo kusema kulambira. Paulinus, wewe unajua kulambira maana yake nini eh?
Naam. Kulambila uongo.
Uongo wo. Sasa sisi hatusemi uongo mkubwa Paulinus, kwamba sisi tunasema ukweli na uende ungalishinda shilingi milioni 180 sasa hivi. Sawa sawa Paulinus.
Sawa sawa.
Huyo ni Paulinus kwa kwanza kwenye line, pia naye Yeremia kwenye line. Yeremia, uko poa?
Naam. Niko poa bosi wangu.
Wewe unatokea Mbagala eh?
Mbagala Kisewe.
Safi. Ndugu yangu kutoka Nzega, Devota, uko poa?
Niko poa.
Uko vizuri pia eh?
Eh.
Muda si mrefu kutoka sasa unaweza kuwa ni milionea, sawa sawa?
Haya.
Fahim, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri.
Safi. Sasa nyinyi wote wanne kwa pamoja, maelekezo ni rahisi kuliko kumeza mate.
Naam.
Mnisikilize vizuri.
Ah.
Sasa ni hivi, kinachofanyika hapa ni kwamba kati yetu wote nyinyi wanne,
Ndio. Naam.
atakayeweza kuchomoa hela nyingi zaidi ndiye anayekwenda katika raundi inayofuata.
Ndio.
Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Sawa.
Yaani maana yake ni kwamba katika raundi ya kwanza nina kadi kutoka namba 0 mpaka namba 9, na hizi kadi zote zina pesa zinazotofautiana tofautiana. Sawa sawa eh? Nyinyi mmeingia katika awamu hii ya kwanza, lakini kuna awamu nyingine ya pili.
Sasa
Lakini hapa atakayeweza kuchomoa hela nyingi zaidi ndiye atakayeingia kwenye raundi ya pili na huenda kuondoka na milioni 180 katika hiki kilele cha Mzuka Birthday. Mpo tayari wote wanne mnaonisikiliza?
tuko tayari.
Sasa naanza na Paulinus.
Ndio.
Paulinus, unanisikia vizuri?
Naam, nakusikia.
Sasa katika hizi kadi zote kutoka namba 0 mpaka namba 9, Paulinus, wewe unachagua kadi gani?
Ndio. Namba 6.
Namba 6. Paulinus amechagua kadi namba 6.
Namba 6.
Paulinus, kadi namba 6 ni kadi yenye thamani ya shilingi milioni 1.
Hongera sana.
Sawa sawa Paulinus?
Ndio.
Yaani mpaka dakika hii Paulinus una shilingi milioni 1. Tuone, je, unaweza kwenda raundi ya pili? Acha tumsikilize Yeremia hivi sasa na teta naye Yeremia.
Bwana Yeremia kutoka Mbagala, eh?
Naam.
Haya, ukiacha namba 6 tuna namba 1 2 3 4 5 7 8 9 na namba 0. Nichagulie namba yako moja tu ya bahati.
Namba 9.
Namba 9.
9.
All right. Sawa. Yeremia namba 9. Wow. Yeremia, tuna milioni zetu 5 ndugu yangu. Hongera sana. Tuombe Mungu sasa tusipate mtu
Devota,
Be.
ambaye atazidi dau letu. Mimi nakutakia kila laheri.
Devo, nisikize nikwambie.
Be.
Kadi zilizosalia ni kadi namba 0, kadi namba 7, kadi namba 8, kadi namba 4, 5, 1, 2 na 3. Unaweza ukanichagulia kadi ya bahati Devota? Devota, kadi namba 7.
Namba 7.
Kadi namba 7 Devota. Devota, kadi namba 7 umeweza kuondoka na kadi yenye thamani ya shilingi milioni 2.
Be.
Acha tuendelee kusikilizia ni nani ambaye anakwenda kwenye raundi ya pili. Sawa sawa? Bado hatujajua. Haya.
Tunamalizia na Bwana Fahamu kutoka Tanga. Fahimu,
Fahim,
Ndio.
upo?
Nipo.
Tumebakiwa namba 1 2 3 4 5 8 na namba 0. Nichagulie namba yako moja ya bahati.
Namba 3.
Namba 3, kama ilivyo TATUMZUKA, eh? Sasa Bwana Fahimu umeweza kujishindia milioni 2. Hongera sana bwana. Hongera mno.
Sawa sawa.
unatamani kujua nani ni nani ambaye ameweza kuondoka kuingia katika raundi ya pili?
After break. Usiwe na hofu, tutakwambia.
Sauti imesikika,
Huu ni mwaliko rasmi wa mwezi wa birthday ya TATUMZUKA.
ni mwaka mzima wenye mzuka.
TATUMZUKA inaadhimisha mwaka mmoja na badala ya kupokea zawadi inatoa zawadi. Ndiyo, kila unapoicheza TATUMZUKA kwa mwezi mzima huu wa birthday unapata nafasi ya bure kuingia na kushinda hadi milioni 600, ambapo kila siku milioni moja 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 lazima zitoke na milioni 10 10 10 10 lazima zitoke. Cheza sasa kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. TATUMZUKA Birthday, ushindi mwaka mzima. Ushindi ni mwaka mzima kiukweli kwetu na kwako tunao tabasamu kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba leo hii TATUMZUKA ina celebrate na wakali wa hizi kazi kibao ambao wamedhihirisha kwamba mwezi wa 8 ni mwezi mtamu kuliko miezi mingine yoyote, miezi ya kutoa, na ndio maana TATUMZUKA inatoa mamilioni ya pesa, na mpaka dakika antu zimetoka shilingi ngapi tangu mwezi huu uanze na mpaka unakwisha huu?
Ndio. Naam. Milioni 200 leo, washindi 200 wametoka. Yaani leo, acha mwezi yaani leo tu kuna watu 200 ambao wamefaidika na 500 yao ambao wamewekeza kwenye kutuma namba zao tatu kwenda namba 555111. Kama hujacheza, kesho pia ni siku ndugu yangu.
Na katika raundi iliyokwisha kupita wote dhahiri shaili mmeweza kujionea kwamba Yeremia ambaye ameweza kuondoka na shilingi milioni 5, yeye ndo ameweza kufuzu kwenda katika raundi ya pili ya TATUMZUKA. Huko kuna shilingi milioni 180 na tamani leo itoke, na hatujui kama inatoka au inabaki.
Naam.
Ile ikibaki kwetu sisi inaongezeka. Acha tukazungushe gurudumu la bahati, tuwatafute washiriki wengine wanne tuje tucheze nao kabla ya kumaliza na wengine wawili tukamilishe 10.
5, 4, 3, 2, 1.
Vipi hiyo?
Imekaa vizuri Musa hiyo.
Patamu.
Patamu kweli kweli. Tiketi K1EQDP, tiketi K namba 1 EQDP. Tutampigia simu tujue pia ni nani, anatokea wapi.
Na hivi sasa iko kwenye line. Hello. Hello.
Halo.
Habari.
Nzuri za leo.
Mimi za leo ni nzuri za kwangu kweli kweli, yani zinatosha kujaza ndoo na mapipa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yohana Kaisani Baruti.
Yohana Kaisani kutoka wapi Yohana?
Morogoro.
Mlogolo mji kasoro bahari eh?
Ndiyo.
Kwa mjomba Nkude shujaa kutoka kufukuzwa na Simba kutoka Mikumi kaja kaliwa langoni mwe. Uko live kupitia Clouds TV, ITV na TV1 na mimi naitwa Musa Hussein. Naomba ubaki kwenye line hapo hapo, nitakupatia maelekezo ya kuicheza TATUMZUKA. Sawa sawa?
Sawa.
5, 4, 3, 2, 1.
Mshiriki wa kwanza ni kutoka Morogoro. Gurudumu lizungushe, tuwatafute wengine watatu waliosalia. Huyu wa pili anafuata.
Namba 773 hiyo inazaa.
773.
Tiketi 5 SDO42, tiketi nambari 5 SDO42. Tutampigia simu tujue ni nani.
Antu, ongea naye kwa ile sauti ya ndani ile.
Hello. Hello.
Muongeze tabasamu.
Halo.
Habari yako?
Ehe.
Ah, salama kwema.
Mimi naitwa Antu Mandoza ndugu yangu na tuko live kwenye TATUMZUKA. Wewe unaitwa nani na uko wapi?
Eh?
Unaitwa nani ndugu yangu na uko wapi?
Mimi naitwa Msiba Salumu Sultani, nipo Tabata.
Msiba.
Msiba Salumu Sultani, nipo Tabata.
Msiba, naona usiku wako wa leo unaweza usiwe msiba kama jina lako ukawa usiku wa furaha kabisa. Kuna milioni 180. Kwa hiyo wewe waambie wanawako wa Tabata kwamba tulieni hapo hapo. Leo Tabata kinaweza kikaa furaha kabisa. Tutakupa maelekezo muda sio mfupi jinsi gani ambavyo unaweza ukashiriki na ukaweza kujiondokea na milioni 180.
Haya, kinaweza
Sawa eh?
5,
Haya, sawa sawa.
Haya.
4, 3, 2, 1.
Tunakwenda kumtafuta mshiriki wa tatu kabla ya kukamilisha wanne ambao tunakwenda kucheza nao katika raundi hii hii ya kwanza. Shanifahamu uzuri.
Tiketi 8 B 4 9 B J. Eh? Unajua mshindi lazima umtaje kwa madoido eh? Eh?
Mpaka dakika hii Yeremia ndiye amejihakikishia kwenda kucheza raundi ya pili na huyu tayari naye kwenye line. Hello. Hello. Millionaire, hello.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka TATUMZUKA. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Happiness.
Nani?
Happiness.
Happiness nani?
Kilipo.
Kutoka wapi Happiness?
Kutoka Bukoba.
Baki hapa hapo kwenye line Happiness, halafu nitakuja kukueleza namna gani unaicheza TATUMZUKA. Umenielewa?
Ndio.
Na hivi sasa uko live kupitia Clouds TV na ITV.
3, 2, 1.
Tunakwenda kulizungusha tena gurudumu na kujua wanne ni nani usiku wa leo. Tayari tuna Yeremia ambaye amekwisha kufuzu kwenda katika raundi.
Tiketi 4J43CG, 4J43CG. Sijui naye yuko wapi huyu.
Tutamtafuta kwenye line tuweze kuzungumza naye. Yohana yupo kwenye line, Msiba yupo kwenye line pamoja na Happiness.
Hello?
Halo.
Ndugu yangu, habari za jioni?
Salama za kazi.
Salama, mimi naitwa Antu Mandoza kutoka TATUMZUKA. Wewe unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Enoki Leno Kinyingi, niko Mbeya Uyole.
Enoki, muda sio mfupi tutakupa maelekezo ambayo yanaweza kubadilisha kabisa maisha yako.
Ndio.
Tulia hapo hapo, sawa eh?
Sawa.
Haya.
Tupo tayari kwa ajili ya kuicheza raundi nyingine na mmoja ndiye atakayeweza kuchomoka kwenda katika raundi ya pili. Nani anaweza kuchomoka kwenda katika raundi ya pili? Nitakuja kuwapatia maelekezo mafupi hivi punde. Ninavyozungumza na wewe tayari naye Bwana Yohana kwenye line, naye Bwana Msiba kwenye line, Happiness pamoja na Enoch. Na wote mnanisikia vizuri nilowataja eh?
Ndio.
Ndio.
Safi. Sasa namna gani na kuweza kuicheza katika raundi hii ni kwamba tumesaliwa na kadi chache. Tuna kadi namba 0, kadi namba 8, kadi namba 5, kadi namba 4, kadi namba 1 pamoja na kadi namba 2. Yeyote kati yenu ambaye atakayechomoa kadi yenye pesa nyingi zaidi anakwenda kwenye raundi ya pili ambapo huenda akawa ni mshindi wa shilingi milioni 180. Tuko tayari eh?
Tuko tayari.
Ndio.
Yohana.
Be.
Yohana, wewe ndio wa kwanza kucheza na sisi. Hebu Yohana, naomba unichagulie kadi ya bahati kati ya zile kadi ambazo nimekutajia: kadi namba 0, kadi namba 8, kadi namba 5, kadi namba 4, kadi namba 1 na kadi namba 2. Yohana, chagua kadi ya bahati.
Kadi namba 4.
Kadi namba 4. Yohana, kadi namba 4 ambao umeichagua ni kadi yenye thamani ya shilingi milioni 1. Endelea kubaki kwenye line tujue Antu anazungumza na nani. Sawa sawa.
Bwana Msiba kutoka Tabata. Tumebakiwa na namba 1, 2, 5, 8 na namba 0.
Nakusikia.
Nichagulie namba yako ya bahati tafadhali.
Namba yangu ya bahati ni namba 8.
Namba 8. Sasa Bwana Msiba, namba 8 imekupa milioni 1. Hongera sana ndugu yangu.
Ninayo furaha hivi sasa kuweza kumkaribisha Happiness. Happiness.
Abe.
Happy, happy. Tumesaliwa na kadi namba 0 Happiness, kadi namba 5, kadi namba 1 na kadi namba 2. Happiness, ikiwa utachagua kadi yenye thamani kubwa zaidi, wewe unakwenda kunyang'anyana shilingi milioni 180 pamoja na Yeremia. Chagua kadi ya bahati. Happiness, chagua kadi ya bahati.
Abe. Namba 5.
Namba 5. Dala. Kudadadeki. Dala. Happiness.
Namba 5.
Umeweza kuchagua kadi yenye thamani ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Subiri hapo hapo. Tuna Bwana Fahami, zungumza naye.
Bwana Enoki.
Ndio.
Enoch.
Tumebakiwa na namba 1, 2 na namba 0. Nichagulie namba yako ya bahati.
Namba 2.
Namba 2 eh? Sawa Bwana Enoki kutoka Mbeya, namba 2 imeweza kukupa shilingi milioni 1 fedha taslimu.
Ndio.
Hongera sana sana Bwana Enoki.
Ndio.
Tunayo furaha kukufahamisha ya kwamba yupo mmoja kati ya hawa wanne ambao tumetoka kuzungumza nao hivi sasa na kwenda katika raundi ya pili. Ni nani? Tutakuja kupatia matokeo.
Sauti imesikika,
Huu ni mwaliko rasmi wa mwezi wa birthday ya TATUMZUKA.
ni mwaka mzima wenye mzuka.
TATUMZUKA inaadhimisha mwaka mmoja na badala ya kupokea zawadi inatoa zawadi. Ndiyo, kila unapoicheza TATUMZUKA kwa mwezi mzima huu wa birthday unapata nafasi ya bure kuingia na kushinda hadi milioni 600, ambapo kila siku milioni moja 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 lazima zitoke na milioni 10 10 10 10 lazima zitoke. Cheza sasa kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. TATUMZUKA Birthday, ushindi mwaka mzima.
TATUMZUKA Birthday, ushindi mwaka mzima. Mpaka dakika hii Bwana Yeremia amejihakikishia nafasi ya kuingia kwenye kunyang'ana na shilingi milioni 180.
Naam.
Huenda ikatoka leo, mimi mwenyewe pia sijui. Tuko tayari kwa ajili ya kuzungusha gurudumu la bahati. Washiriki wengine wawili. Tumesema na kadi mbili, kadi namba 0 na kadi namba 1.
Na kadi nambari 1.
Hatujui nani anaondoka na shilingi milioni 180.
Tiketi MTBXR, MTB5XR.
Nampigia simu bila kupoteza muda na wakati. Hello? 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 Tajiri?
Mpe sauti fulani hivi Antu.
Hello? Musa huwa anataka sauti fulani hivi.
Bado umekaza. Ishushe.
Hello? Tushushe tena.
Ishushe tena tena.
Hello?
Mpe mirindimo.
Hello?
Anyway, acha tukalizungushe tena gurudumu la bahati tumpate mshiriki mwingine wa pili, alafu hello. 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 Habari? Hello. Naona kidogo mawasiliano yanaleta tough. Tena gurudumu hili alafu tumtafute mshiriki mwingine. Jamaa akiwa tayari tutakwenda kuzungumza naye. Gurudumu la bahati.
4, 3, 2, 1.
UAB3RN. Nampigia simu. Hello? Hello? Hello?
Naam, naam.
Habari yako ndugu yangu?
Mimi Juma.
Mimi naitwa Antu Mandoza na uko live kwenye Tatu Mzuka. Uko wapi na unaitwa nani ndugu yangu? Unaitwa nani na uko wapi? Hello?
Naitwa Juma Salim, niko Arusha.
Juma, unaangalia TV eh?
Ndio, ndio.
Naomba nisikilizie kupitia kwenye simu yako na muda sio mchache tutakupa maelekezo jinsi gani unaweza ukashindania milioni 180.
Haya, huyo ni wa kwanza kutoka Arusha katika raundi hii ya mwisho.
Naam, naam. Nitapunguza sauti.
Kutoka Arusha, nisikilizie vizuri. Hello, kwenye line. Hello.
Juma.
Juma, subiri. Naye mwingine kwenye line ambaye anakuja kucheza naye. Hello.
Aya, sasa.
Hello. Hello. Juma.
Naam, naam.
Uko Arusha sehemu gani ndugu yangu?
Ni Anzini.
Uko Mianzini pale. Safi. Sasa Juma, huenda kuondoka na shilingi milioni 180 muda mfupi tu ujao, ikiwa utaweza kuchagua kadi yenye hela nyingi zaidi, na kadi zilizosaliwa nazo hapa ni kadi namba 0 na kadi namba 1.
Ndio, ndio.
Na mtafuta mshiriki wa pili ambaye anakuja kucheza naye. Sawa sawa Juma eh?
Sawa, sawa.
Haya. Juma,
Naam.
unaweza ukachagua kadi yako ya bahati kabisa, kwa sababu tuna kadi namba 0 na kadi namba 1.
Namba 0.
Anto.
Juma. Juma eh?
Naam.
Hiyo kadi namba 0 imeweza kupatia milioni 1. Hongera sana sana sana.
Hello.
Nashukuru, nashukuru.
Halo?
Okay, Juma subiri kwenye line. Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Salma.
Salma. Salma nani?
Salma Lukulo.
Salma Nkulo kutoka wapi?
Kutoka Kimara.
Kutoka Kimara. Salma Nkulo, kiukweli ni kwamba tumebakiwa na kadi moja tu ambayo ni kadi namba 1 ambayo inabidi tuifunue ili tuweze kujua je, kama utakuwa umechagua hela nyingi zaidi huenda ukaenda katika raundi inayofuata. Haya. Sasa Salma Nkulo, kadi namba 1 umeweza kuchagua kadi yenye thamani ya shilingi milioni 4. Safi sana na hongera sana Salma Nkulo. Keti kwenye line, tutakuja kuambia kama umeweza kufuzu kuingia katika raundi ya pili after break.
Asante.
Ukiniuliza kwa majina naitwa nani nitakujibu.
Fid Q, Mwanza, mziki.
Naishi wapi? Kazi yangu nini? Tunaye Fid Q hivi sasa, na leo kama zilivyosema na kwamba kuna utofauti mkubwa na mambo ni file mbaya, kwa maana ya kwamba shilingi milioni 180 huenda ikatoka au tukabaki nayo.
Ndio.
Na Farid Kubanda ni mmoja kati ya watu ambao amezaliwa Agasti 13.
Ndio.
Mwezi huu ndio mwezi ambao Tatu Mzuka pia nayo pia inaadhimisha mwaka mmoja. Faridi, vipi?
Eh bana, safi kabisa, mambo vipi?
Ya kwangu matamu ile mbaya kuliko kumeza mate yani.
Okay.
Faridi amemechisha kofia, suruali.
Amini usiamini, sijastukia kabisa, lakini nashukuru. Hiyo ni moja ya pongezi, ni compliment naichukua pia.
Faridi, mtu anataka anayekutazama sasa hivi anataka kusikia neno lolote kuhusu Tatu Mzuka kutoka kwako ukiwa kama balozi na superstar.
Inajulikana kwamba TATUMZUKA ushindi mwaka mzima.
Ndio.
And actually that's what I'm here for. Tuko hapa kwa sababu hiyo.
Ndio.
Umeelewa vizuri. TATUMZUKA anatimiza mwaka na imesherehekea na watu birthday watu tofauti tofauti, nikiwemo na mimi mtu mwenye birthday kubwa nchini.
Ndio.
Hii.
Ndio.
Kaka, nimekusema umeguna. Sijui kama una pingamizi.
Hamna naibisha, Musa unabisha?
Nakataje mimi?
Na kwa kujazilizia ni kwamba Farid leo utashuhudia mshindi wetu aidha wa milioni 180 ama utashuhudia tukikuza kiwango kwenda wiki ijayo.
Akiwa wa kike naomba nimhakikishie niko single.
Faridi, hivi sasa leo tukupatia jukumu kuzungumza na washiriki wetu ambao kwenye line. Tunaye bwana Yeremia, Happiness pamoja na nani?
Tunaye
Na Salma. Salma. Sasa Faridi, zungumza nao, kila mmoja aweze kuchagua kadi ya bahati kutoka namba 0 mpaka namba 9. Anyway, Yeremia, hebu chagua kadi yako ya bahati hivi sasa.
Naam, naam.
Kuna namba 0 mpaka namba 9. Chagua kadi ya bahati.
0 mpaka 9.
ndio
Okay. Namba 7.
Namba 7. Baki hapo hapo namba 7, umeichagua namba 7. Happiness. Happiness. Unanisikia vizuri?
Salma.
Happiness.
Salma.
Be.
Upo Bi Salma?
Nipo.
Ukiacha namba 7, namba nyingine zote ziko wazi kwa ajili ya uchaguzi wako. Nichagulie nambari 1 ya bahati.
Namba 9.
Namba 9.
Baki hapo hapo kwenye line.
Sawa.
Aliyesalia ni nani sasa? Happiness.
Angalau.
Happiness.
Musa, tuna Bwana Jeremia na tuna Bi Salma.
Happiness.
Jamani, sikieni kama happiness imegomba tuiteni furaha.
Okay, Yeremia na Salma tayari wamekwisha kuchagua.
Na Salma, yes. Ndio.
Yeremia na Salma tayari wamekwisha kuchagua.
Musa, mimi nitamsaidia Salma kufungua. Ana namba 9.
Eh.
Oh, Fili.
Okay.
Ganti, ganti, ganti. Wewe sikilizeni.
1, 2, 3.
2, 3.
Moja.
2.
Fungua Bwana Musa.
Bane.
Wow! Woo!
Hey.
Shilingi milioni 180 imeweza kutoka na usiku wa leo. Yeremia.
Yerewi.
Bane.
Yeremia.
Yere. Bana Yere usifanye hivyo. Yupo bado hewani hapo?
Sijajua kama Yeremia bado anatupata. Yeremia.
Fid Q, hutaki kuuliza kama Yeremia ana dada?
Hiyo mambo si.
Yeremia ameweza kuondoka na kadi yenye shilingi
Hiyo mambo sitaja. Nataka kujua Yeremia ana msanii ambaye anamsimamia. Hapo ndio vitu ambavyo ningependa kujua. 180 sio mchezo.
Yeremia.
Jamani.
Bwana tajiri ameondoka na shilingi milioni 180 usiku wa leo. Kiukweli kabisa la zaidi tutakuwa hatuna zaidi ya kuishukuru familia kubwa zaidi ya TATUMZUKA. Kwa shilingi 500 dau lako mpaka 30,000 unaicheza TATUMZUKA. Nambari ni 555111. Tunayo sababu na furaha kubwa kuweza kuhitimisha kilele kikubwa na kizito cha TATUMZUKA. It's our birthday. Na ya kwako pia na Yeremia.
Milioni 60 wiki ijayo, eh?
Milioni ngapi?
Sauti imesikika,
60. Wewe hiyo jina la Happiness kwani uliliweka hapo?
sauti yenye mamlaka.
Umemvuruga kaka watu.
Ni mwaka mzima wenye mzuka, kwa ushindi wote ulotapaka.
Du.